Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
يا رب يا مفرج الكروب فرج كروبنا، يا رب يا علام الغيوب تول أمرنا وأحسن خلاصنا وفك أسرنا. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا، اجعل جمعنا هذا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kutizama tarikhi za masahaba ridwanullahi alaihim katika kutafuta ni nani na nani wacha Mungu, kwa kuwa tunaishi kwenye aya inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu kuna mafanikio, kuna kufaulu. Basi baada ya kuishi katika maisha ya masahaba katika mifano takriban mitatu, ucha Mungu unapatikana katika kusubiri misiba. Tumeona kisa cha Bwana Zubair ibn al-Alani, Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, baada ya kufanyiwa operation ya mguu wake, damu zinachuruzika, anamwita mwanawe aliye mkubwa mwanamme, hasikii kuitikiwa na mwanawe, anauliza kimetokea nini kwani? Wakati huo yeye amebebwa anapelekwa nyumbani kupumzika, ndo kwanza anakatwa mguu, na mguu umekatwa bila ya kutumia chochote kama nuskaputi au shindano ya ganzi au chochote, kakataa ulevi. Watu walipoangaza kumtafuta mwanawe huku na huku, kumbe yule mtoto hakuweza kustahamili uchungu anaopata baba yake anapohisi yeye, hakuweza kumtizama wakati msumeno unapita kwenye mguu, akakimbia, akaamua apande kwenye dari, kwenye varanda ya nyumba kule, akateleza, akaanguka mpaka chini. Kufika chini maiti. Baba mtu ndo kwanza mguu unakatwa na mtoto anafariki dunia. Watu wanafikiria tukampelekee habari Urwa au tunyamaze kwanza tumngojee mpaka apoe. Wakasema kwamba itabidi aambiwe. Kumwambia kwake wakamwambia azzama Allahu ajraka. Lugha hiyo ikitamkwa watu huwa wanajua kwamba ametamkiwa maneno ya msiba, amepewa condolence, hakupewa congratulations. Sio mkono wa furaha, bali hiyo ni taazia na siyo tahnia. Akikwambia mtu azzama Allahu ajraka, Autukuze Mwenyezi Mungu ujira wako, ina maana kwamba wewe umeshapata msiba, umeondokewa, anakupa mkono wa huzuni. Urwa baada ya kupata kauli hiyo alirejesha mambo kwa Mwenyezi Mungu akasema, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na sisi kwake tutarejea. Akisha akatamka maneno ya ajabu ambayo hayo ndiyo yanayofanya mtu kutafuta uchamungu huo awe nao. Alisema, ninashukuru Mwenyezi Mungu amenipa miguu miwili, nimeitumia kiasi cha kuitumia, na sasa amenyang'anya mmoja akanibakishia na mwingine. Nashukuru mguu huu unakwenda akhira, mwenyewe niko hai bado duniani, unaanza kuzikwa mguu kwanza. Nashukuru kwa mguu huo sijapatapo kukanyaga mimi ardhi ya Mwenyezi Mungu kwenda pahala panapomghadhibisha Mwenyezi Mungu. Shukuru sana, sioni huzuni yoyote, sioni masikitiko yoyote. Na pia ninashukuru Mwenyezi Mungu umenipa watoto wanaume wawili, umechukua mmoja milki yako, umeniazima, nimetumia kiasi cha muda na sasa umenibakishia mwingine. Nashukuru sana. Hakupapatika, hakujipiga, hakuvunjika moyo. Hii ilikuwa sehemu ya kwanza ya kutafuta ni nani wacha Mungu ambao Mwenyezi Mungu anawathibitishia kufaulu. Huo ndio mfano wa kutafuta ucha Mungu wakati wa msukosuko, wakati wa msiba. Kisha mashindano ya kufanya wema ndo katika kutafuta ucha Mungu vile vile. Mashindano ya kufanya wema kwa namna walivyoshindana Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar, pale panaonyesha wazi kwamba hawezi kuyafanya yale mtu ila awe mcha Mungu ndani ya moyo wake, kwa sababu mashindano yale waliyafanya ya kumtizamia hali yake mwanamke kipofu. Huko aliko siku hizo hakuna gazeti la kuandika, hakuna television ambayo itachukua kwamba mtu anaonekana pale anatoa misaada ya kuwapa watu, bali kila mmoja amefanya kwa siri baina ya Mwenyezi Mungu na yeye na yule anaofanyiwa wema ule. Watu wakashindana katika wema kama huo, inaonyesha wazi kwamba ndani ya nyoyo zao mlikuwa na ucha Mungu. Na sehemu ya tatu ni sehemu ya mtihani wa pato la dunia. Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi anajaribiwa, anafanyiwa mtihani na Mola wake kwa kufanyiwa mtihani huo pale alipokutana na mfalme Amiri al-Mu'minina mwenye uwezo, mwenye mali, anataka amnunue, anamwambia sema utakacho nami nitakupa. Anajizuilia mja wa Mwenyezi Mungu. Mambo haya unapoyazungumza katika wakati kama huu, pengine watu wengine watashuna, basi hadithi kama hizo ndio nini maana yake? Basi huyo alikuwa binadamu, alikuwa tobwe. Wewe vipi mtu anakujia mtu kama huyo anakuambia sema utakacho, halafu tena unanyamaza kimya, unajidai mimi naona haya, niko hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kumtaka haja mwingine kwa Mwenyezi Mungu, huyu namna gani? Kwa wakati kama huu ataonekana mtu mpumbavu wa mwisho. Lakini msaada ule kama ingelikuwa ni mtu mwingine wa kawaida, siye Amiri al-Mu'minina, siye mfalme, basi pengine tungechukulia kuwa ni msaada wa kweli. Anataka kumtunukia mtu mcha Mungu msaada wa kweli, lakini msaada unapotoka pahala kama pale inakuwa ni hatari, kama alivyotoa zawadi Balqis kumpelekea Nabiyullahi Sulaiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Sulaiman bin Daud anapeleka zawadi Balqisi baada ya kupokea barua rasmi. Barua hiyo inasema innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hii inatokana na Suleiman na kwamba ndani yake imeandikwa bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya, msifanye kibri juu yangu, na nyote kuanzia wewe Malkia Balqis wa Shiba au Sabain, pamoja na wale ambao unawaabudisha jua, nyote kwa pamoja mnijie mimi hali ya kuwa ni wenye kusilimu.
Kwa maneno hayo alifahamu kwamba ananyang'anywa umalkia wake Balkis, ananyang'anywa utawala wake Balkis. Kwa hivyo aliwaita majini ambao kawamiliki na akawauliza halmashauri wake wale, akawaambia mnasemaje kuhusu habari ya barua hii? Mwisho akamtuma mtu, nenda na tumtizame Suleiman atafanya nini. Kama ingelikuwa mtu wa kawaida, mtu mpenda dunia, si mtume wa Mungu, pale bila shaka angelivamia zawadi ile. Lakini Nabii Suleiman alimwambia hii siyo zawadi, bali huku ni kununuliwa. Unanitaka nifumbe mdomo katika jambo hili la kukukataza wewe kuabudia jua pamoja na watu wengine. Atumiduna ni bimali, mnataka kunikunjulia mimi ukunjufu wa mali? Fama atani Allahu khairum, alichonipa Mwenyezi Mungu mimi ni bora zaidi kuliko hicho alichokupeni nyinyi. Hapa panaonyeshwa ukweli wa mambo ulivyo. Kwa hivyo baada ya kuzungumza tarikhi kwa maswahaba pamoja na matabiina, tukaona hasa wacha Mungu wanakuwa namna gani. Sasa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani katika aya zifuatazo. Baada ya Mwenyezi Mungu kutuambia inna lilmuttaqina mafaza, hapa sasa anataja yale mambo yenyewe ya kufaulu, kule kufaulu kwenyewe, kule kufanikiwa kwenyewe. Anataja hadaiqa, watakuwa na mabustani, wa a'naba, watakuwa na mizabibu, wa kawaiba, na watakuwa na wanawake ambao sifa zao wanawake hao ni vijana ambao vifua vyao vimesimama, atraban, walioheri mmoja na wao, wakaasan, na watakuwa wakikamata vinywaji ndani ya vyombo vya fedha na dhahabu, vyombo ambavyo walikatazwa waumini wasitumie duniani, wakaambiwa hivyo ni vya makafiri, nyinyi mtakwenda kutumia huko akhira. Sasa ushafika wakati wanatumia vyombo hivyo dihaqa, vilivyojazwa tele vinywaji vya kuridhisha nyoyo, vya kufurahisha macho, vinywaji ambavyo vinaweka ladha kwenye ulimi na kwenye koo vile vile. Hapa panataka kuzingatiwa Mola Muumba anapotaja kwamba watakao nitii mimi basi wana mafanikio, na katika mafanikio hayo bila shaka ulimwengu unatega masikio kusikiliza hawa Waislamu kwa huyo Mola waliomwamini aliposema kwamba wacha Mungu wana mafanikio, kufanikiwa kwenyewe ni nini? Watapata nini? Bila shaka ulimwengu pale kwenye inna lilmuttaqina mafaza, bila shaka kila mwenye akili yake pale anatega masikio kusikiliza watafanikiwa namna gani. Na Mwenyezi Mungu ametangaza ya kwamba la ilaha illa Allahu, hakuna mola yoyote afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Tangazo hili hawezi kutangaza yoyote ila aliyekuwa na ukubwa, mwenye kibri, mwenye mamlaka, aliyemiliki, mwenye nguvu. Hawezi kutangaza yoyote asiabudiwe mwingine isipokuwa yeye. Lazima awe na sababu za kutangaza tangazo hilo. Sababu za hapa duniani ametangaza Mwenyezi Mungu hivyo kwa sababu mimi ninaumba. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni Mola wenu enyi watu ambaye amekuumbeni. Kuumba ndiyo dalili kwamba hakuna mwingine afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Hapa duniani Mwenyezi Mungu akaonyesha kwamba kwa sababu mimi nimeumba, na nimeumba kutokana na pahala ambapo hapakuweko chochote. Si kama Mwenyezi Mungu ameumba baada ya kuona design ya kwamba yuko mwingine alianza kuumba, Mwenyezi Mungu akafuatisha. Tizama hawa makafiri wanafanya taswiri za vinyago, watoto wa sanamu bandia, taswiri ya binadamu ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba. Hawafanyi kutokana na akili zao kwamba wavumbue kiumbe ambacho hakikutokana na vile namna Mwenyezi Mungu alivyoumba. Wakimfanya mtoto wa bandia, wanamfanya vile namna Mwenyezi Mungu alivyofanya. Wanafanya namna kwa namna ya kufanya. Mara akitiwa betri anacheka, Mara akitia ufunguo anakwenda, mara akifanyaje anapiga ngoma, lakini katu hajawa bado kiumbe binadamu, hana roho. Wameemewa pale, wameshindwa pale, wanaonekana wazi kwamba wamekubali kwamba bila shaka yuko muumbaji ambaye kawaumba viumbe kutoka kwenye pahala ambapo hapana kitu, min aladami, kutokana na pahala ambapo hapakuwepo kiumbe. Si kama aliangalia mfano wa kuumba mwingine halafu yeye akachukua mfano wake. Hii dalili ya waziwazi duniani imeonekana. Halafu wakitega masikio makafiri kusikiliza waumini watapewa nini, wacha Mungu watafanikiwa namna gani. Msikilize Mwenyezi Mungu sasa anapotaja mafanikio yenyewe. Anasema jambo la kwanza, atawarithisha hadaiqa, basatin. Hadaiqa ni mabustani. Mabustani kwa maana kila binadamu aliyoko ardhini anaijua ardhi, matumizi yake pindipo ikiwa na rutba katika bustani au kitalu au shamba lake mtu ikawa amemiliki namna kwa namna ya mazao mle. Amemiliki mtu shamba, ndani yake mna namna kwa namna ya mazao, anafanya biashara kwa mazao yale na yeye mwenyewe ananeemeka nayo. Kwani unadhani mbio zote zinazokwendwa duniani watu watafuta nini? Kwani unadhani wenye nguvu duniani, makafiri wenye nguvu kuanzia Wamarekani, Waingereza, Wafaransa, Warusi, unadhani pale wanapowapiganisha watu vichwa katika maeneo ya makontinenti ya bara la Afrika mathalan, au popote pengine duniani, wanapowapiganisha watu vichwa, unadhania patakiwa nini pale? Imeshaonekana ardhi ya watu wengine kwamba ina rutuba na inaweza kutoa utajiri mkubwa, hali ambayo wao katika ardhi zao hakuna, na wanataka kuingia katika maeneo yale kwa hali yoyote wapate kuweka vitegezaji uchumi vyao, kama si kuwatawala watu basi angalau wapate nafasi ya kuingia mle mahala, wapate rutuba zile. Wanatikisa vichwa, maskini wanaokaa kwenye sehemu zile, ama watakuwa ni wavivu au itakuwa hawana ilmu na sehemu zao, kumbe mna utajiri mkubwa sana. Sasa Mwenyezi Mungu anatuonyesha hapa kufanikiwa hasa ni kupi, ili upate kutia tiki. Hii ndiyo dini, huku ndo kufanikiwa. Ama kweli Mwenyezi Mungu amewalipa, au tia alama ya X, wrong, huku sendi, kufanikiwa kwenye ndo huku, basi mimi sendi. Unaachiliwa sasa hapa upate kutia tiki kwamba hii dini ndiyo, haya mafanikio ndiyo au sio. Tunaonekana binadamu duniani namna tunavyoipigania ardhi. Vita vyote hivi vilivyoko duniani, kuuana na kuuana, watu wanapigania mipaka ya ardhi, kila mmoja anapigania ardhi, na hata mwingine kama ataambiwa bwana we, ardhi hii, eneo hili ni mali ya Waislamu, hapa wamepewa kisheria, wana documents kamili, wanataka kujenga msikiti hapa, wanataka kufanya hapa madaris, wanataka kuweka primary school ya Kiislamu hapa, wanataka kuweka hospitali hapa, wanataka kufanya mambo makubwa ya Kiislamu hapa, lakini kwa sababu ya ardhi ilivyo, mtu huwa hasikii, haoni, kwa sababu ya nguvu alizonazo ananyang'anya hivi hivi. Hiyo ndiyo ardhi, na Mwenyezi Mungu ameweka yaumul qiyama kwamba atawarithisha watu bustani. Usije ukadhani kwamba watu wamekusanyana pahala katika msikiti, wametulia kimya, wanasikiliza, wacha Mungu wamefanikiwa. Kufanikiwa kwenyewe, akaja akasikia mtu kwamba watapata hadaika, mabustani, akaja akaona upuuzi gani, na mimi sinao yangu chini ya nyumba yangu, kwa hoja ya bustani na shamba, na mimi sinalo chungu nzima, nimeweka michungwa ndani yake mle, mna mifenesi mle, mna mishokishoki mle, mna ghasia na kila kitu mle. La, si mashamba namna hayo, sivyo kabisa hivyo ilivyo. Hapa Mwenyezi Mungu anatutajia mambo ya kuhusiana na maisha ya baadaye akhira, ambayo Mtume anasema fiha ma la ainun ra'at, yaliyoko huko hakuna jicho ambalo limeshuhudia, limeona, Wala udhunun sami'at, wala sikio ambayo limesikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala moyo ambao umeweza kuweka mazingatio kwamba labda iko hivi. Hata ukifanya namna gani makisio kwenye moyo huwezi kupata kitu. Hadaika, atawarithisha Mwenyezi Mungu watu kwa bustani. Hii ni neema kubwa, na kila binadamu hapa atatia ushahidi kwamba naam, hapa binadamu duniani tunajua ardhi ni nini. Mbio zote wanazokwenda watu kama si ardhi basi hawana maisha. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kila mara watu ni kuwatajia ardhi, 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 as-samawati wal ardhi, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardhi, kwa sababu viumbe wanaishi katika mamlaka ambayo juu ya ardhi ndiyo wamekaa. Juu ya ardhi kuna maisha yao, kwenye ardhi kuna maji ya kunywa yao, kwenye ardhi mimea yao, kwenye ardhi kuna kila kitu chao, bali wao wenyewe binafsi yao ni kutokana na ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na hiyo ardhi tumekuumbeni, na humo kwenye ardhi tutakurejesheni mkifa, na kutokana na hiyo hiyo ardhi basi sisi tutakupeni umbo jingine vile vile la mara nyingine. Ina maana hiyo ardhi ni kitu kikubwa mno. Atawarithisha Mwenyezi Mungu waumini wacha Mungu mabustani. Ndani ya mabustani hayo wa a'naban, kuna na matunda mbalimbali, lakini hapa Mwenyezi Mungu amefanya mahsus, akataja mizabibu, na kuna mizabibu. Tutazungumza baadaye kwa nini Mwenyezi Mungu akahusisha hapa kuacha matunda yote na akataja zabibu. Lakini kwanza kabla ya yote, kutokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu, Sayyiduna Abi Huraira anatusimulia, kila unaposikia habari za aljanna, maisha ya baadaye ya peponi, ili usipate tabu ya kufikiria sana. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, yunadi munadin, atatangaza mtangazaji aseme, kuambia watu wa peponi. Wakati huo washaingia watu wa peponi. Tumuombe Mwenyezi Mungu litakapotoka tangazo hili litukute sote tumo humo mabustanini, sisi ndo tunaambiwa maneno hayo. Asitufanye Mwenyezi Mungu kuwa nje ya bustani hizo wakati tangazo hili linatoka ikawa tuko nje ya bustani hizo, itakuwa ni hasara kubwa. Yunadi munadin, atatangaza mtangazaji aseme, ya ahla aljannati, enyi watu wa peponi, enyi watu wa mabustanini humo, inna lakum an tasihu fala tasqumu abadan, nyinyi humo mtakuwa na siha, hamtopata ugonjwa milele. Ina maana kwamba mambo ya akhira ni mambo mengine kabisa. Ukisikia watu watakabidhiwa bustani, usije ukadhani kwamba bustani yenyewe kama mashamba ya hapa duniani, mara mazao yapo, mara jua kali, mara migomba imekufa, mara kitu kimekauka, mara sijui hiki kinapatikana, mara wakati wake umekwisha. Mambo yanakwenda kwa season, kwa musimu. Sasa hivi ngoja kwanza kidogo, baada ya miezi mitatu ndo zitaanza embe. Hakuna mambo hayo. Kwanza kabisa nyinyi mliomo humo kwenye mabustani, mtangazaji anasema inna lakum an tasihu, nyinyi mtakuwa na siha humo, yani afya. Kwanza hakuna neema kubwa zaidi kwa binadamu kuliko kuwa na afya. Maana hata awe na milki namna gani, kama hana afya hawezi kutumia milki ile, hawezi kuistarehea milki ile. Mtangazaji katumwa na Mola wake atangaze malaika, inna lakum an tasihu, nyinyi humo katika mabustani mtakuwa na afya, fala tasqumu abada, hamtokuwa na ugonjwa milele. Kutokuwa na ugonjwa ina maana ni furaha ya milele, kwa sababu maradhi tunayajua namna yake yalivyo. Hata mtu awe na mashamba namna gani, madhali maradhi yashamweka kitako, basi amekwisha, atabakia kuagizia tu, na wanaoagiziwa tena khiari zao, kama watakuwa wacha Mungu, kama watakuwa madhalim, watampelekea kama walivyoona kwenye mapato yale, au watachukua sehemu yao kwa siri. Alimradi mtu akishakuwa mgonjwa ndio akishakuwa mgonjwa.
Basi huko akhira hakutokuwa na ugonjwa milele tena, ugonjwa wowote, si ugonjwa mkubwa wa kumfanya mtu ang'ang'anaye mguu na mkono, wala si ugonjwa mdogo mdogo wa kumfanya mtu asumbuliwe na kamasi, mafua, flu, wala kupata kijipu uchungu kikamuadhibu ikawa usingizi haupati, kinapita inakuwa tabu kubwa, wala si ugonjwa kwa mtu kidoleni kwake mna kitu wanaita Waswahili ududu upande, kimefanya bakteria, watu wanaita mdudu upande, au wengine wanaita watakavyo wenyewe, mdudu wa kaka na wengine na wengine. Ikawa mtu anaadhibika kwa jambo dogo tu, lakini limekuwa ni adhabu kubwa kwa kuwa limefika ndani ya mwili wa binadamu. Huko hakutokuwa na ugonjwa wowote, bali watu watakuwa na afya moja kwa moja. Kwanza mtangazaji anawaambia watu wa mashamba hayo namna hiyo. Jambo la pili, wa inna lakum an tahyu, na kwamba nyinyi watu wa peponi mtakuwa na uhai. Fala tamutu abadan, hamtokufa milele. Kutokufa ina maana ndiyo neema hasa zimekamilika. Maana jambo hili binadamu namna anavyolikimbia, namna asivyolitaka, bali limemwandama, inaonyesha wazi wazi kwamba Mwenyezi Mungu yupo na yeye ndiyo wa haki, amewamiliki viumbe vyake. Wakitaka wasitake, itafika wakati waondoke duniani, japokuwa pana mazuri walioyaimarisha, wamejenga sana, wamelima sana, pengine mtu ahangaike ajenge tayari kuhamia. Mwenyezi Mungu anambia sasa ninakuhitaji. Yakimpendeza mtu hayo, yakimuudhi, lazima aitikie wito. Huko Mwenyezi Mungu atawapa watu uhai, hakutokuwa na mauti. Ugonjwa hakuna, ni afya peke yake. Mauti hakuna, ni uhai peke yake. Wa inna lakum an tashibbu fala tahrimu abadan. Na jambo la tatu, nyinyi mtakuwa na umri wa ujana, hamtokuwa wakongwe milele. Jambo jingine lenye kumfanya binadamu awe thakili, ajutie neema zake kwamba hawezi kuzitumia vizuri, ni pale umri wake unapomkataa. Wakati wa kunawiri binadamu anapokuwa katika miaka ya 30, kuanzia 25 mpaka 30, 35, 40, basi akianza kupinduka zaidi ya 40, mambo yake kidogo yanabadilika badilika, anaanza kutaghayari mpaka uso wake, nywele zake, rangi ya nywele zinaharibika, uhensam unaanza kumtoka kidogo kidogo. Na hayo hata akijitahidi kwenda kwa mafundi wampatie maplastic surgery na hivi na hivi, anajiharibu zaidi bure, kwamba anataka pua yangu ifanye iwe kadhaa kadhaa, pua ichongwe ifanye, haiwi, bali ni kujaribu zaidi. Umri unamkatalia mtu, ukifika wakati mwenyewe unasema sasa kwa umri huu mimi nguo namna kadhaa kadhaa siwezi kuvaa kutokeza mbele za watu. Na wakati unapokuwa kijana unakuwa hayawani sana, mara inakujia nishai ya kutoka tumbo wazi ipa marikiti, mara humjia mtu nishai ya kuvaa kifulana hakina mikono na mji mzima akitembea hivyo hivyo. Lakini umri ukifika pahala pake, mtu mwenyewe akili yake kama nzima inamkatalia kwamba nguo hii sasa huwezi kuvaa kutoka mbele za watu. Sasa akhira, peponi, mtangazaji atawaambia fa inna lakum, nyinyi mtakuwa vijana milele. Kupata mtu kupewa umri wa ujana mtupu asiwe kikongwe, hiyo ni neema kubwa sana. Basi hayo ndo mafanikio Mwenyezi Mungu anayoyataja kwenye Qur'ani, inna lilmuttaqina mafaza. Hakuna yoyote atakayezungumziwa mambo haya kisha akakataa kwamba kwa hayo si neema, kwamba hayo si lolote chochote, mtu kwamba atapata uzima bila magonjwa, ndo nini? Hawezi kusema hivyo. Dunia nzima wanahangaika, wanasafara maradhi, maradhi yanayotaabisha watu, mengine hawajayavumbulia hata namna ya kuyatibu, wanahangaika. Mara waseme kwamba tuzisambaze kondomu dunia nzima, labda itakuwa salama. Haiwi. Madhali yafanywayo yameughadhibisha ufalme wa mbinguni na ardhini, basi hata watu wavae kitu gani, kwa tendo litendwalo la zinaa, ufalme wa mbinguni umekasirika.
Mwenyewe mfalme wa mbingu na ardhi anasema usikurubie uchafu huo, la taqrabu zina, kwa sababu innahu kana fahishatan, huo ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia mbaya sana kupita kiumbe wangu binadamu, njia hiyo.
Hakuna atasema kwamba ugonjwa si lolote chochote, isipokuwa hapa watu watatikisa vichwa. Bwana, ufikisheni Uislamu kwa watu. Kuna watu hawajapata kusikia Uislamu na Qur'ani, na hata kama waliisikia ikipitiwa sivyo ndivyo. Pengine msemaji atapita kwa maspidi ya haraka, inna lilmuttaqina mafaza hadaika anaba. Wale wanaosikiliza habari ile waone kuwa ni upuuzi mtupu, ideology walionayo hawa. Hivyo mtu atakufa, baada ya kufa miaka chungu nzima, halafu enda kafufuliwe awe mzima tena, na kule manake kuna mashamba mizabibu na hivi. Ukizungumza kwa lugha nyepesi, zabibu, watu wanakula zabibu duniani bwana. Nimeshuhudia zabibu mimi Jida, ukubwa wake inafika kama ngumi ya binadamu. Binadamu aliokuwa mzima kashiba viraba minne, sio kama kikono changu mimi hivi, ngumi hasa ya mtu. Zabibu kubwa mno inatoja asali, ukiitizama huwezi kurejesha jicho lako, ila utatulia pale pale na huwezi kustahimili. Sasa basi jaribu kuionja ladha yake kinywani hapa duniani. Lakini utapoyazungumza haya kwa ule uzito wake ulivyo, bila shaka watakutikisia vichwa wanaosikiliza habari hizi, hata kama si Waislamu, vichwa vitakuwa vinatoka juu kwenda chini, maana yake ishara kwamba ndiyo, naam, tumekubali hiyo sadaka. Havitotikisika vichwa kwenda kulia na kushoto, kwa maana kukataa kwamba amanyie wapumbavu, haviendi hivyo vichwa, ila vitakubali kwamba ikiwa neema zenyewe kutakuwa na uzima wa milele, hakuna maradhi, nani atakayebisha kwamba kuwa na ugonjwa mtu ni kasoro kubwa, ni dhiki kubwa? Tizama tunavyokwenda mbio na kujazana na hospitali. Na ukitaka kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu na neema kubwa aliyokupa wewe, fanya matembezi, ufike tu katika majumba ya hospitali ukatazame watu. Na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamwambia mja wake, mimi nimeumwa, hukuja kunikagua wewe. Kuumwa kwake Mwenyezi Mungu, hasha lillahi an yakuna maridan, hayawi Mwenyezi Mungu awe ni mgonjwa, bali ametumia silabi namna hiyo ya kwamba yule kiumbe wake ni yeye ndo alomweka kitako akampa maradhi yale. Sasa hukuja kuniona nguvu zangu manake zilivyo. Wakati wewe unakwenda na kurudi, unapomtupia jicho mgonjwa ambaye kishang'ang'ana mguu wake na mkono wake, anafanya mambo yote juu ya kitanda, au hajang'ang'ana, amepata ajali kwamba mguu umevunjika, katundikwa, miezi sita yuko pale, anafanya haja zote binadamu juu ya kitanda, miezi 6 yuko pale au zaidi. Halafu ukijitazama wewe unakwenda mashariki na magharibi, na pengine safari zako bwana si zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Unaingia mahala Mwenyezi Mungu anaghadhibika mpaka arshi yatetemeka. Hapo ndipo utapojua Mwenyezi Mungu ufalme wake. Hakuna atokataa hata mmoja kwamba uzima sio neema, kwamba si lolote. Dunia nzima inahangaikia uzima. Mtangazaji anawaambia watu ya kwamba mtapata afya milele, hamtakuwa wagonjwa, mtakuwa na uhai wa milele, hamtokufa, na mtakuwa na umri wa ujana, hamtokuwa wakongwe. La nne, wa inna lakum an tanaamu, na nyinyi mtakuwa katika hali ya kuwa na neema. Fala taiasu abadan, hamtofika wakati mkakata tamaa. Hapa duniani kuna wakati mtu kata tamaa, kama tunavyoona kutaabika kwetu, mara maji yanakuwa tabu, kiangazi, jua kali na hivi na hivi, unakata tamaa. Wakati mwingine unapata mauti Mara hichi kipo, mara hichi hakuna, mara hichi unacho, mara uwezo huna, mara pesa yako unayo nyingi sana, lakini kile kitu hunapo pa kukipata, au kama utakipata sicho hasa ulichokitaka mwenyewe, na pesa yako unayo ya kweli kweli. Na wakati mwingine kitu kipo kimejaa tele, lakini huwezi kukimiliki maskini. Kule hakutokuwa na dhiki hiyo. Wa inna lakum an tanaamu, na hakika nyinyi mtakuwa na neema. Fala tayasu, hamtokata tamaa kwa dhiki yoyote. Fadhalika qaulu llahi azza wa jalla, tangazo hili la mtangazaji ndiyo anaweka sawasawa na kauli ya Mwenyezi Mungu iliyomo katika Suratul A'rafi. Watu wa peponi wataambiwa wanudu, na watatangaziwa watu wa peponi waambiwe antilkumul jannatu, ya kwamba hiyo ni bustani kwenu, uristumuha, mmesharithishwa, bima kuntum taamaluna, kwa sababu ya mazuri mliokuwa mkiyafanya duniani, Mwenyezi Mungu amearidhia. Aya hii inapatikana katika sura Al-A'raf nambari 43 aya. Wanudu an tilkumul janna uristumuha bima kuntum ta'maluna, kutangaziwa kwenyewe, kurithishwa kwenyewe, hakuna maradhi, kuna uzima, hakuna mauti, kuna uhai, hakuna ukongwe, kuna ujana, hakuna kuondokewa na neema kwa kukata tamaa, bali kuna neema tu. Na pia wakati tunapokamata misahafu na tukapita kwenye aya ambazo zinataja Mwenyezi Mungu alizowaandalia waja wake huko, tusipite kwa urahisi ikawa mtu hajaathirika, hajaingia tamaa, hajafanya ari kwamba ikiwa mambo yako hivyo bora niweke shauku ya kukutana na Mola wangu. Na mwenye kuweka shauku ya kukutana na Mola wake Mwenyezi Mungu naye pia anaweka shauku ya kukutana naye. Na mwenye kuogopa kukutana na Mola wake na Mwenyezi Mungu huwa anamkunjia uso vile vile, anamghadhibikia. Ina maana kwamba ana madhambi mengi. Jiulize siku yoyote, hivyo mimi nina shauku kweli ya kukutana na Mola wangu sasa hivi tayari? Ukijiona bado, basi kuna walaki, jirekebishe, tengenea. Ya nafsu tubi, ewe nafsi tubia, fa inna almauta qad hana, kwani mauti yameshakurubia wakati wowote ule. Waasil hawa, na uyaepuke matamanio ya nafsi yako. Falhawa ma zala fattana, hayo matamanio hayajaacha kumfitini mwanadamu, kila anapotamani mara nyingi huzama pahala pabaya. Fi kulli yawmin lana maitun nushayi'uhu, katika kila usiku unaokucha, zingatia vizuri, tunakuwa naye maiti lazima katika ardhi, tunamsindikiza lazima. Kila usiku unaokucha, fungua redio yako kwenu, matangazo ya vifo chungu nzima. Hayo ni katika maeneo uliopo, pengine aliyokufa namjua, na kuna wengine we huwajui, hujawaona, hujasikia habari zao kwa mamilioni. Kila siku Mwenyezi Mungu anaondoka duniani, na iko siku itakuwa zamu yetu kuondoka duniani, haijulikani wapi, haijulikani wakati gani. Fi kulli yawmin, katika kila siku, lana maitun, tunakuwa naye maiti, nushayiuhu, twamsindikiza mwenzetu. Nuhyi bimasraihi, tunahuika kwa kugombana nayo mauti. Kila mmoja hayataki, hayapendi, akijikwaa mbio atafuta dawa kile kidonda, kwa sababu akikiachia pengine watakuja wadudu pale waitwao tetanus, ile tokea balaa, mtu afilie balini, anafanya mtu haraka. Lakini athara mautana, hata tukigombana nayo vipi mauti, athari yake ni kwamba sisi mauti yanatupindua, tunakufa tu. Ya nafsu mali, ewe nafsi na mali yangu, walil amwali atrukuha khalfi, na mali nitaiwacha nyuma yangu, wa akhruju min dunyaya uryana, na nitatoka katika dunia yangu uchi, bila ya nguo, isipokuwa matambara matatu ya baba. Hayana nguo nyingine yote ya kutilia pozi wala mfuko wa kuchukua akiba, kwamba labda utakwenda kumdanganya malaika wa Mwenyezi Mungu umwambie chukua chako na mapema hichi na achie habari yangu, simwambie mtu.
Hakuna kuchukua akiba wala hakuna kudanganywa. Athara mautana ya nafsu mali walilamwali atrukuha khalfi wa akhruju min dunyaya uryana. Hivi ndivyo Qur'ani yataka isambazwe na kufikishwa ndani ya masikio ya watu, tena iende ikatue kwenye nyoyo. Na hutaweza kuipitisha Qur'ani kwenye masikio halafu ikakaa kwenye moyo izingatiwe, ila uwe unaizungumza kwa ule uzito wake unaostahili. Mtume anasema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, anasema mnaposoma Qur'ani Waislamu wafuasi wangu nyinyi, khifu inda ajaibihi, simameni mbele ya maajabu ya Qur'ani, msipite mkakururua. Inna lilmuttaqina mafaza alaykum hapana. Hebu simameni kwenye maajabu yake, wahariku bihi alqulub, na mzitikise kwenye Qur'ani hiyo nyoyo, lazima zizingatie, lazima unasema nao moyo. Kwa nini moyo aya hii hujaifahamu bado uzito wake? Na kila mwaka unaokuja unajicheki, labda niliokuwa nikionea Qur'ani mwaka jana ninapoisoma au ninapoisikiliza, ndiyo ladha nilionayo sasa hivi imeongezeka kidogo, au nimekwenda zangu down, niko chini kabisa. Muislamu kila mwaka ataka Qur'ani ikupatie ladha zaidi, na ile maana ya aya iwe inakuja tafsiri kubwa zaidi kuliko ambayo ulikuwa ukielewa nyuma. Ndivyo maneno ya Mwenyezi Mungu yalivyo haya. Mtume ndiyo maana kila ukifika mwezi wa Ramadhani anakuja Jibril rasmi kwa ajili yake kuja kumcheki kiwango gani cha usomaji wa Qur'an alichonacho mwaka huu pia vile vile. Na likifika kumi la mwisho huwa anamsikiliza mara mbili. Lakini kila mwaka mwezi wa Ramadhani mtume ndio anafanyiwa refresher course kwenye kiraa ya Qur'ani Karim. Je, Muislamu, je, ndugu yangu Muislamu, uko katika kiwango kizuri cha usomaji wa Qur'ani Karim? Unaweza angalau kufululiza aya 10 bila ya makosa? Unaweza kuzikamilisha hukumu zote za Qur'ani kwenye aya angalau 10, ukajua kwamba hii ni ikhfa ma'al ghunna, hii ni idhar, hii ni idhar shafawi, hii ni ikhfa shafawi, hii ni mada wajib muttasil, hii ni mada jaiz munfasil, hii ni hukumu ya re mufakham, hii re tarkuna. Unaweza kwenda angalau aya 10. Mtume wa Mwenyezi Mungu alioteremshiwa Qur'ani anakuja malaika Jibril kila mwezi wa Ramadhani kumsikiliza usomaji wake wa Qur'ani, kiwango chake kimepanda kimeshuka. Je, Muislamu, unapokaa pale kitimani ushapokea juzuu, mwenzako kaa ndo mshakaa kitimani mnamsomea khitma, jambo ambalo halimo katika sheria ya Kiislamu, halimo kabisa, si kwa ajili ya maiti Qur'ani Karim. Jicheki usomaji wako, nini unakisoma pale, na ukiwa wewe hujambo kidogo, mtegee sikio jirani yako, anatwanga vipi maneno ya Mwenyezi Mungu, anayavuruga vipi, anatukana vipi kwenye kitabu cha Mungu. Basi Qur'ani, Mtume anasema khifu inda ajaibihi. Siku zote Muislamu jiulize, kiwango changu ni kipi kwenye Qur'ani? Sasa sura ngapi nishahifadhi katika umri wangu nilionao? Mwenyezi Mungu ameniweka duniani miaka 40 na zaidi. Mathalan, sura ngapi nilizo nazo katika umri wa miaka 40? Sura zilizomo ndani ya Qur'ani ni 114. Katika sura 114, umri wangu zaidi ya miaka 40, sura ngapi ziko kifuani naweza kuzisoma bidhahiri lghaibi kwenye swala nikawa sina wasiwasi?
Ukiipata jawabu yake hapo, basi unaweza kujihesabu mtu wa kikundi chochote kile, maana utukufu wa Muislamu kwenye Qur'an ndio utukufu kwa wote.
Jawabu utakayopata hapo, basi unaweza kujihesabu kwamba niko kwenye kikundi gani? Niko kwenye kikundi cha hamalatul Qur'ani. Fa inna hamalatul Qur'ani fi dhilli llahi yawma la dhilla illa dhilluhu. Wabebaji wa Qur'ani, kama utakuwa kwenye kikundi hicho, Mtume anasema wabebaji wa Qur'ani watakuwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa hicho. Au utakuwa kwenye grupu namba 2. Grupu gani namba 2 hiyo? Grupu ya pili, Mtume anasema inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu wameichukulia Qur'ani kuwa ni kitu kilichohamwa. Jicheki Muislamu. Na halafu kama ndo ushakubali hapo ulipo ndo ndipo hivyo hivyo ulipo, ndo hivyo hivyo ilivyo, mauti na yaje, na kiwango chako ndo hicho hicho, alhamdu yako unavyoisoma ndo hivyo hivyo, sawa sawa kabisa. Na kama atakuja leo hivi malakul mauti na aje, na ujue kwamba kuna examination ya mwisho ya kuchekiwa mtu kama kweli alikuwa mu'min na kama alikuwa akidanganya. Ataambiwa mtu yaumul qiyama, iqra warattil kama kunta turattilu fi dunya. Hebu leo mja wangu na kuona unapapatika sana, unakataa mengi, mimi nakupa moja tu, soma maneno ya Mwenyezi Mungu, soma Qur'ani al-Karim, tena ulete tartibi kwa kawaida zake na kwa ahkamu zake kama ulivyokuwa unasoma duniani, kama kweli. Fa inna manzilataka alana, kwa sababu daraja yako hivi sasa wewe fi akhiri ayatin taqra'uha, itabidi imalizikie kwenye aya ya mwisho tuosoma, bidhahari lghaib, hakuna kutizama pahala, bidhahari lghaib. Hapo kuna watu watatema kwenye vinywa vyao juzuu 30 sura 114 watatema zote. Mwenyezi Mungu aturuzuku Qur'ani al-Karim tuiteme siku hiyo juzuu 30. Na kuna wengine watatamka vinywani vyao kiasi cha 15 hivi juzuu, haijambo kidogo. Na kuna wengine watakuwa na juzuu 10 wamekufa nazo, na kuna wengine juzuu 5, kuna wengine juzuu 3, kuna wengine juzuu 1, kuna wengine katika hiyo juzuu 1 hiyo basi si yote, kijuzuu cha amma hicho labda ana mtu inafainaka hivi kul huwallahu alkafirun tabat yada, na hiyo tabat yada yenyewe hamna idghamu wala makharij alhuruf. Aambiwe mtu naudhu billahi min dhalika, uskut, nyamaza we, ndio unapotamka na Mwenyezi Mungu hivyo, ndio Qur'an ilivyoshuka hivyo, uskut, teremka teremka, panda mwingine. Wewe kumbe ulikuwa si mtu wa Qur'ani, eh? Unaulizwa kule kaburini, Munkar wa Nakira anakuambia kitabu chako ni sema kitabu cha Qur'an. Qur'ani kitabu chako wewe, hebu soma basi. Basi ndugu Waislamu, haya maneno yanataka kufikishwa kwa watu duniani. Tizama namna anavyoathirika kila mmoja kwa uzito wa jawabu za logic. Siku zote mtu anatafuta kitu cha kukamata kwenye nguvu ya hoja, akamate kitu kwenye nguvu ya hoja. Unaposema kwamba hakika wamchao Mwenyezi Mungu, watakaofuata amri za Mwenyezi Mungu watakuwa na mafanikio, unapotakiwa uyataje mafanikio, ukitaja kwa lugha nyepesi mtu ataona kumbe si lolote si chochote, kukaa kitako watu kudanganyana na kupumbazana. Lakini unapozungumza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa uzito wake, utaona namna gani binadamu wanavyotulia kuyasikiliza na kuyapokea kutoka kwenye masikio kwenda katika nyoyo. Na utadhani juu ya vichwa vya watu kuna ndege wametua kwenye vichwa na wana haja nao ndege wale kuwa ni kitoweo. Atamkamataje mtu ndege yule na kitakaa kichwani, yuko hapa kichwani ndege ile? Riziki imekuja wenyewe, ndege kitakaa kichwani, kitoweo ndo hicho. Na mtu kama akitikisika kidogo ndege ataruka. Sasa atamchukuaje ndege yule? Hivyo ndo utaviona watu wanavyokaa kwenye majlis zenye kusomeshwa kitabu cha Mungu. Mafanikio wataoyapata watu ni hadaika, mabustani, wa anaban, na mizabibu. Tunapokea hadithi vile vile fi anna aljannata, ya kwamba hiyo pepo fauqa ma yahturu bilbali. Sisi mtu aelewe, ikitajwa zabibu, yakitajwa maji, ukitajwa mvinyo kwenye Qur'ani, tunda lolote jingine lile, Wakitajwa wanawake, basi yaliyomo ndani yake ni mambo ambayo yako juu ya mawazo ya kiumbe, namna atakapowaza. Mfanyie imagination ya mwanamke mzuri yoyote duniani, hawezi kutajika, hawezi kupata nafasi hata ya kuwekwa katika moja chini ya 2000 ya mfano wa wanawake atakuwekwa huko. Mwenyezi Mungu ikutoshe kauli yake anapofunga kwa mkato tu, anaposema inna ansha'nahunna insha'a, sisi tutawaumba tena hawa kwa umbo jipya, faja'alnahunna abkaran, tukawafanya wao kuwa ni bikra, uruban, wenye mapenzi makubwa na waume zao wataopewa huko, atraban, tena wakiwa heri mmoja na wao. Ikutoshe kauli hii kwamba Mwenyezi Mungu anasema tutawafanya namna nyingine. Hivi Mwenyezi Mungu alivyomuumba hapa tu kwa matumizi ya kidunia, na utaona duniani katika fitna kubwa ya wanaume ndio kitu hicho. Mbio zote anazokwenda mwanadamu, mwisho wake kikomo chake katika kufikia kwenye upeo wa starehe zake, lazima utaona apate kiumbe huyu awe naye, ndo atakuwa amekidhi haja zake. Na yule mwanamke naye vile vile, hata awe na starehe namna gani, kesi awe na kiumbe namna yule wa kiume, ndo hapo inakamilika neema ya Mwenyezi Mungu na starehe zake. Hapo anajua kama sasa barabara. Mwenyezi Mungu anasema inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara urban atraba li ashabil yamin. Hayo ni kwa watu watakaokuwa upande wa kulia. Allahumma ja'alna min ashabil yamin ya Rabb. Fi anna aljannata ma fawqa ma yakhturu bil bali, katika pepo kuna mambo ambayo yako zaidi na fikra ya mtu vile anavyofikiri, au yaduru fil khayali, au mambo yanayozunguka katika fikra zake mtu. Wa anna mawdhi'a sautin minha, na kwamba pahala pa kuweka bakora, fimbo yake mtu anatembea nayo ile, khairun min ad-dunya wa ma fiha, kwa eneo la bakora tu ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo duniani vyote. Ikutoshe kwamba kauli hiyo inamaanisha kwamba huwezi kufikiria chochote kuhusu mambo ya huko. Na vile vile wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutokana na Abi Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume amesema qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema kwenye hadithi kudusi aljalil, amesema a'adtu liibadi as-salihin, nimeandaa kwa ajili ya waja wangu wema, ma la ainun ra'at, mambo ambayo hakuna jicho lililoona, wala udhunun sami'at, wala sikio lililosikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala kupita kwenye moyo wa kiumbe yoyote yule. Misdaqa dhalika fi kitabillahi ta'ala, na hayo ya hadithi kursi yanakwenda sambamba na aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, hakuna nafsi inayotambua nini kilichofichwa kwa ajili yao katika mambo ya burudishaji macho, ya burudishayo macho na nyoyo. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kwa sababu ya yale mazuri waliokuwa wakiyafanya. Wa thabata an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, na pia imethibiti kutoka kwa Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, kwamba amesema Ibn Abbas, laisa fi dunya shay'un mimma fil jannati illa al-asma'u, hakuna katika dunia kitu chochote kwa kulinganisha na vilivyomo kule akhera peponi, labda majina, kwamba inaitwa zabibu na duniani pia iko, kwamba utakuta kule kuna kitu kadhaa kadhaa, maziwa, na duniani yalikuwepo. Kule imetajwa kuna mto wa asali na asali duniani ilikuwepo, isipokuwa ni majina tu. Falaisa al-asalu kal-asali, Haitokuwa asali ya huko kama asali ya hapa. Walaisa alkhamru kalkhamri, wala hautokuwa mvinyo ni kama mvinyo wa hapa. Walaisa alinabu kalinabi, haitokuwa zabibu iliyotajwa kwenye Qur'ani katika maisha ya akhira kwamba itakuwa kama zabibu iliyokuwa duniani. Sio zabibu hiyo, ni mambo ya ajabu ajabu kubwa mno. Wa mahma qara'ta fi wasfi na'imiha, na kwa vyovyote utakavyosoma kwenye Qur'ani au kwenye hadithi za Mtume katika sifa za neema zake huko peponi, wa khatara naimaha bibalika, halafu ikapita neema ile kwenye mawazo yako, min mataiha, katika namna ya starehe unapokijua kitu kile, wa ajaibiha, na maajabu yake yalivyo, fahiya ajabun, basi yaliyoko huko ni maajabu makubwa zaidi, mimma qara'ata, kuliko hayo ulioyasoma, wa atyabu, na ni mazuri zaidi kuliko hayo ulioyasoma na unayofikiria, mimma khatara ala qalbik, kuliko namna yalivyopita kwenye moyo wako. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama laqaba qausi ahadikum, Mtume anasema wallahi, upinde wa ushale wa mshale wa mmoja wenu fil jannati, kulinganisha na masafa hayo kwa peponi, khairun, itakuwa ni bora, mimma talaat alayhi shamsu, kuliko vyote vilivyochomozewa juu yake na jua, au taghrubu, au kuliko vyote ambavyo vilikutwa katika vitu hivyo, kuliko chochote kile. Inna lilmuttaqina mafazan, hakika kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu kuna mafanikio. Hadaika, jawabu iko hapo sasa. Mafanikio ni nini? Haliwezi sanamu kuleta kutaja mafanikio kama utaendelea kuliabudu miaka na miaka, haliwezi. Mwenyezi Mungu anataja mafanikio yenyewe, na ikiwa Mwenyezi Mungu ameweka duniani hapa mambo yalivyo kwenye ardhi, basi ufahamu kwamba atayafanya kweli kweli kuliko hayo akhera vile vile. Ingelikuwa haijapata kuonekana, watu wangeguna, itakuwaje itakuwaje, lakini tunaona Mwenyezi Mungu nini katuonyesha katika dunia ardhini hapa, namna kwa namna ya matunda, namna kwa namna ya vinywaji. Akituambia tena mara ya pili vile vile kwamba tutakuwa navyo, tukubali na kwamba vipo, na mtu aweke tamaa na afanye shauku ya kuvipata vile vile. Basi hadaika, utakuwa na mabustani, wa anaban, na mizabibu, wa kawaiba, na wanawake vijana ambao vifua vyao vimesimama wima, atraban, walioheri mmoja na wale waume zao, wakaasan dihaqa, na vinywaji vilivyotiwa ndani ya vyombo vya dhahabu na fedha vimejazwa tele kinywaji. Si kama mtu atapewa kitu cha kudodeshwa tu hivi na kutiwa tamaa, kitu kidogo awe anasema ntilie zaidi.